Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Leo tumekuja mjengoni anapoishi bibi mwenye umri wa miaka 60 ambaye hivi karibuni anatarajia kwenda kufunga ndoa, na huu ndio mjengo ambao anaishi, mjengo wa maana kweli kweli. Na huu ndio muonekano wa ndani. Of course, cheki mjengo. Huu mjengo ni ghorofa moja. Chini kawaida, juu kuna ghorofa moja. Mazingira ndo kama hivi, meupe yanang'aa. Na hapa mbele cheki huko ndo juu. Huo ndo muonekano wa juu. Kidogo kamera ilikuwa imekaa sehemu mbaya, kwa hiyo nashindwa kukuonesha picha vizuri, lakini hapa ndo nyumbani anapoishi bibi mwenye umri wa miaka 60 ambaye anaenda kufunga ndoa hivi karibuni. Nao ni waandishi wa habari ambao wamefika, wengine wanafanya naye mahojiano. Yes, mbele yako anaonekana bibi huyo hapo yuko na mume wake mtarajiwa. Huyu ni mtoto wa mama yake, huyu ni mtoto wa dada yake. Huyu anamuita, huyu bibi anamuita mama mkubwa. Of course, kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku nyingine nimekuja kwa bibi yetu hapa mwenye umri wa miaka 61 ambaye siku za hivi karibuni anakwenda kuwa bibi harusi na anakwenda kuwa mke wa mtu, lakini mume wake ni kijana wa miaka 27. Leo nimeamua nije kwa bibi na nimetaka tutete, kuna baadhi ya vitu tutete ili niweze kuvijua. Kwa hiyo hii interview hataonekana mume wake. Lengo ni nijaribu kuteta na bibi aniambie imekuweje, lakini pia kuna za ndani kabisa ambazo bibi anataka anipe. Acha nimsikilize na nyinyi muweze kujua ni kitu gani ambacho bibi anatupatia siku ya leo. Bibi, shikamoo.
Habari za leo?
Safi, kwema bibi yangu.
Kwema.
Watu wanasema kwenye interview unalala usingizi, shida nini?
Hamna, leo najisikia kidogo vibaya.
Okay. Pole sana.
Asante.
Bibi, cha kwanza kabisa watu wameona interview zako wanasema bibi ana pesa nyingi sana. Pengine bibi pesa amezitoa wapi?
Hizi pesa sinafanya biashara mimi na mume wangu.
Okay.
Ni za biashara.
Okay. Sawa. Ni biashara. Mara kwanza ulituambia ni pesa ambazo mume wako aliacha pesa nyingi. Ni kwamba umemuingiza huyu mume wako mpya kwenye biashara ambazo aliziacha mume wako aliyefariki?
Hapana.
Okay.
Sijamuingiza huko. Ila kwa sababu yeye mwenyewe ana kazi zake, hata kama nimemuongezea kidogo, lakini sio kwamba hela za mume wangu, marehemu mume wangu ndio nimempa yeye, hapana. Yeye mwenyewe anajituma pia.
Sawa. Tumefika nyumbani kwako, una nyumba kubwa nzuri, ni nyumba ya ghorofa moja. Bibi, hii nyumba vipi? Ulijenga au ulinunua?
Hii nimejenga.
Ulianza toka chini? Okay. Sawa, iligharimu kama pesa ngapi?
Hela nyingi sana. Hela nyingi.
Sawa. Na kwa nini unaamua kuishi kwenye nyumba hii ambayo aliacha mume wako, unaamua kuishi kwenye nyumba hii na huyu mume wako mpya?
Hapana, hii hajaacha yeye. Hii nimeijenga wakati yeye ameshafariki, ndio. Tena nimejenga nikiwa na mahusiano na huyu mume wangu mtarajiwa.
Okay. Ukaamua kujenga nyumba.
Na ilipoisha nikamwambia basi tutahamia nyumba ile kule.
Okay. Sawa, una nyumba ngapi?
Iko kama 7 hivi.
Okay. Zote zipo Dar es Salaam? Na unapangisha au unazitumia vipi?
Zingine wamepanga wanachuo. Na zingine hizo kuna mafremu napangisha pia. Na mimi mwenyewe na fremu zangu.
Sawa. Bibi, kuna watu wanasema bado wanaendelea na yale maneno yao, wanasema bibi, hauoni kwamba unamharibia maisha yake kijana? Kwa nini unamng'ang'ania kijana mwenye umri mdogo?
Wala simharibii na wala simng'ang'anii. Yeye kapenda na mimi nimependa, na ndio maana tupo wote.
Watu wanasema ujana umekula na mtu mwingine, kwa nini uzee wako unataka kumalize na kijana wa watu?
Jamani, si tumependana? Tumependana. Penzi halichagui.
Sasa, harusi imekaribia, umejiandaa vipi?
Nimejiandaa vizuri sana. Yaani nimejiandaa vizuri.
Okay.
Sasa hao waliokuwa wanasema anamuongopea tu mtoto wa watu, hamna lolote si nini. Ndio naambia sasa wakae mkao wa kula.
Okay.
Ndoa itapita siku si nyingi.
Okay. Sawa. Jana tuliweza kuongea na watoto wako wote, watoto wako wawili. Leo nakuona pia kuna watoto wako hapa. Unajisikiaje kuona watoto wako wote wanakuunga mkono kwa hicho unachokifanya kuelekea kufunga ndoa na kijana mdogo? Unajisikiaje bibi?
Yaani najisikia vizuri, tena najisikia amani kwa sababu wao pia wamepokea vizuri, wanamheshimu baba yao na baba yao pia anawajali watoto wake. Basi ndio hivyo.
Sawa. Kati ya watoto wako wote ni mtoto yupi ambaye alikuwa anapinga pinga sana?
Yule wa kiume.
Okay.
Yule wa kiume mkubwa ndio alikuwa anapinga.
Okay.
Lakini baadaye mwenyewe akaja akakubali, na sasa hivi wako kama marafiki na babake.
Okay.
Wanapendana vibaya mno.
Okay. Na kuna muda wanatoka pamoja.
Huwa wanatoka narudi, au wakati mwingine utakuta mtoto anamwambia baba, naomba gari lako, anamwambia funguo si unajua zinapokaa, akachukue. Basi ni hivyo.
Okay. Kwa maisha ni mazuri.
Yaani mazuri mno.
Okay. Sawa, nasikia lile shela ambalo alikuchagulia mume wako, watoto wamelikataa, wameona ni la bei ya chini.
Wenyewe ndo wanavyoamua hivyo, lakini sijui itakuwaje, hata sijajua bado.
Okay. Sawa. Bibi, hebu nifichulie siri. Kwani kijana ana nini bibi mpaka umemng'ang'ania?
Hamna, hana kitu chochote, mapenzi tu.
Hebu ninong'oneze mimi mjukuu wako, bibi kijana ana nini?
Hamna, hana kitu chochote, siwezi kunong'oneza. Kama anacho basi nakijua mimi, siwezi kukuambia wewe.
Sawa. Na ni masharti gani ambayo umempa mumeo mtarajiwa? Unataka nyumbani arudi muda gani?
Sijampangia muda wa kurudi, muda wote anaojisikia mwenyewe kurudi anarudi.
Okay. Sawa. Na upo tayari kuolewa mke wa pili?
Kuolewa mke wa pili? Ndio kwa Kristo hamna mke wa pili, ni mmoja tu.
Okay. Sawa. Na ndugu wa mume wako, umetuambia mume wako alifariki. Sasa ndugu wa upande wa mume wako ambaye alifariki, wao wanaongea kitu gani? Na je, watahudhuria kwenye harusi ambayo wanakwenda kuifanya?
Sijui kama atahudhuria, siwezi kujua. Kwa sababu mimi sinaye muda mrefu, ndugu yao ameshafariki, mimi nina watoto na wao wenyewe pia wanawajali pia watoto wao kama kawaida tu.
Sawa. Bibi, kuna hili hapa ambalo mtandaoni limekuwa likizungumziwa sana sana sana, nikasema hili lazima nililete kwa bibi. Watu wanahisi umri wako sio miaka 60, wanahisi ni umri wako labda pengine inaweza miaka 80 mpaka 100 huko.
Si kweli. Miaka yangu ndio hiyo hiyo 60. Siwezi kuongeza miaka wala kupunguza.
Unawaambia nini sasa? Mbona wanasema hapana, bibi katuongopea, mbona bibi umri wako umeenda, sura inaonekana tu bibi umri umeenda.
Sasa kwa nini niwaongopee? Siwezi kuwaongopea.
Okay. Sasa pengine utamzalia kijana?
Mungu mwenyewe akipenda naweza nikamzalia.
Okay.
Kwani mtoto yote Mungu mwenyewe ndo.
Anapenda. Na hata usipomzalia watoto wengine wapo.
Kuna wanawake pia wasichana hao anaweza akakaa kwa mume akaolewa na asizae mtoto.
Okay.
Umeona? Lakini mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi.
Kwa hiyo lolote sawa.
Lolote liwe sawa tu.
Unamwahidi nini mume wako mtarajiwa?
Namwahidi Mungu akipenda naweza nikamzalia mtoto wa kiume tena kafanana na mwenyewe.
Okay. Sawa. Kitu gani ukipendi zaidi kutoka kwa mume wako?
Hamna, kwa sababu yupo vizuri. Sijaona baya kutoka kwake.
Okay.
Sawa. Watu wamesema mbona mume wako anaonekana kama staili zake za kunyoa nywele ananyoa kama anapiga piga mistari nini, wewe unapendezewa kuona mmeo
Si kijana apendeze. Tena mimi napenda akiwa vile. Yaani napenda, nafurahi vibaya mno.
hauna noma.
Wala sina noma.
Sawa. Kuna wazee wengine ambao walioa wanawake ambao ni wadogo kiumri, baada ya kuwaoa basi na wenyewe akabadilisha mfumo wa uvaaji, wakawa wanavaa kijana kijana. Tutegemee kukuona bibi baada ya kuoana na kijana, na wewe labda sasa utaanza kuvaa kuwa na muonekano wa kijana, uvaaji, mambo yako.
Wala siwezi kubadilisha. Alivyonikuta ndo hivi hivi, basi nitaendelea kuwa hivi hivi.
Sawa. Bibi, nina maswali mawili ya mwisho. Ushawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda kwa mganga.
Unaamini kwenye uchawi?
Yaani uchawi siujui kabisa na wala siamini huo uchawi.
Umewahi kulogwa?
Sijalogwa mimi, mcha Mungu, atanilogaje mtu? Wakati mimi muda wote mimi naweka mambo ya dini tu.
Neno moja kwa ambao wanasema mmemloga mme wako. Moja tu afu tumalize interview.
Sijamloga, mapenzi.
Sawa, hongera.
Asante.
Mtazamaji wa Mbengo TV, kama una swali lingine dondosha kwenye comment hapo. Zeni next time tutalisoma na tutakuja kumuuliza mama yetu mpendwa. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilimaliza interview lakini interview imerudi tena. Mtoto amepanic baada ya kusikia nimemuuliza swali mama yake kwamba watu wanasema amemloga huyo kijana na ndio maana yuko naye. Hebu waambie ulivyokuwa unaongea.
Mamangu hajamroga. Yeah, hajui uchawi, hatujui uchawi sisi. Yeah, na nina hasira sana nikimsikia mtu anaongea habari za mamangu amemroga. Yeah. Kwani wasichana si aliwaona? Ehe, warembo wapo wengi, lakini kapendezwa na mamangu, so hakuna uchawi. Hatuna imani hiyo.
Mama yako sio mchawi.
No, sio mchawi.
Asante. Au na lingine?
Sina zaidi ya kuwakaribisha waje waone. Yeah.
Sawa, asante bwana. Kumbe sio mchawi.
Mimi sio mchawi.